Natoa wito kwa wananchi wote, mara nyingi tuhakikishe tunapokuwa hatumo katika majumba yetu, tunaondoka, tuhakikishe tunazima main switch.
Kufuatia ajali ya moto iliyotokea hivi karibuni katika kijiji cha Pwani Mchangani, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo hoteli mbili za kitalii za Tui Blue Bahari na Zanzibar Ocean Paradise, ajali nyingine ya moto imetokea wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Wananchi wametakiwa kuacha kujiamini wakati linapotokea jambo lolote ambalo linawakuta na badala yake waarifu watu wanaohusika ili kunusuru madhara yasitokee, kama hapa Jang'ombe ilivyotokea, nyumba moja imenusurika kuteketea kwa moto baada ya wananchi kushindwa kuwaarifu kikosi cha zimamoto kuja kuzima moto kwa wakati, kama hapa mkuu wa utawala na fedha kikosi cha zimamoto na uokozi SF Juma Hatibu Chumu anavyosema.
Tumepokea taarifa kwa njia ya simu mnamo saa 7 dakika 45, lakini kiuhalisia wahusika wenyeji wenye tukio hili wamesema moto huu unakadiriwa kuanza saa 7 kamili. Kikosi cha zimamoto kupitia maafisa wapiganaji wamefika kwa wakati na kutoa huduma zao kwa vizuri na kwa ufanisi wa hali ya juu. Changamoto kubwa iliyopo bado ni ile ile ya kila siku inayohamasisha kwa jamii kwamba jamii kushindwa kutoa taarifa kwa wakati. Kutoka saa 7 kamili mpaka dakika 45 ni muda mrefu sana. Kwa hivyo bado tunaomba jamii na wananchi waendelee kuamka, kuwa na mwamko wa kutoa taarifa kwa wakati na kuacha tabia ya kuanza kuzima moto wao kama wao mpaka kuona umewashinda kutoa taarifa. Jambo la msingi na jambo zuri, waanze kuzima huku kutoa taarifa. Lakini la pili, changamoto nyingine kwamba tumeona kwamba jamii bado haina mwamko juu ya kikosi cha zimamoto na uokozi. Jamii hapa wengi walikuwa wanashindwa kujua namba ni ipi ya kuweza kupiga. Napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha tena, namba ya zimamoto na uokozi ni namba ya bure ambayo haihitaji malipo yote, ni 114.
Naye Shehe wa Shehia ya Matarumbeta Sudi Rajab Sudi amekishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa hatua walioichukua ya kufanikiwa kuzima moto huo, pamoja na kuwapa pole wananchi waliounguliwa moto na kutoa wito kwa jamii.
Hapa pole sana ndugu zangu waliofikwa na mtihani huu katika shehia yangu. Alafu la pili, kwanza natoa shukurani kwa vyombo vya zimamoto kwa wamewahi kwa wakati, kama si hivyo hata mabati pia yangewaka. Na kwa vile mimi nimepata taarifa, nilikuwa
Nyosha mpelekea nyosha hivi yani hivi kama hivi hasa pelekea.
msikitini mimi nikapewa taarifa na mtu wangu mmoja katika zoni huku, kwa kuna moto huku, sheha huko wapi? Ndio nikaacha shughuli zangu nikaja mbio huku. Kwa hivyo kukuta hii hali hapa, nakuta hali ishakuwa iko shwari, iko vizuri. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo kwanza, na hili ni tokeo la mwanzo kutokea tangu mimi kuwa sheha katika shehia hii. Kwa hivyo nawapongeza kwanza Jeshi la Zimamoto na wananchi kwa ushirikiano waliofanya mwanzo mpaka kutoa taarifa mpaka hali iliyofikia sasa. Wangu kwa wananchi wote wa shehia yangu na shehia nyingine na wilaya mjini pamoja na Zanzibar nzima, kusema kweli, la mwanzo likitokea tatizo la moto katika majumba yetu au maeneo yetu, tutumie namba 114 ili tuwapate watu wa zimamoto. Tunaweza kufanya first aid wenyewe kwa zimamoto, lakini lazima tupige huku, tumepiga simu huku, tunafanya first aid kidogo ili wapate wawahi watatue tatizo.
Kwa upande wake mwananchi aliyeshuhudia tukio hilo anaelezea jinsi walivyouona moto huo na hatua walioichukua.
Nikachukua hatua ya kuvunja mlango kwa jiwe, ili mlango sababu moto ulikuwa unawaka na na watu huku ndo tunazima. Hamna mtu aliyosema akili ambayo itafaya, hamna. Ni sote tulikuwa tunazima moto, tunajua moto tutaweza kumiliki. Lakini baada ya moto kuwa mkubwa ndio tukafikia hatua sasa ikapigwa simu fire waje. Na fire ndio wakaja, ndio wakafanya mpaka sasa hivi hapa tunashukuru Mungu alhamdulillah hajaumia mtu mpaka sasa hivi tushamaliza kuzima moto salama salimini. Chanzo cha moto hii mpaka sasa hivi sijajua, sababu mama mtu alikuwa bado yuko jikoni anapika. Inabidi huku kuna watoto. Watoto wanasema moto, inabidi mama mtu atoke kaenda kuwachukua watoto wale. Inabidi yeye akawahi na kutoka nje kukimbia na watoto. Ndani moto kunawaka, ndani hajawahi kutoka kuchukua kitu. Ndio kama hali mlivyoiona. Wito niliona ni mkubwa ambao sisi nilouona mimi, ambao niliouona wito mzuri sasa ni fire, ni kwa taarifiwa mapema. Sababu kama leo tulikuwa tumetaarifa fire mapema kutoka saa 7 mpaka na dakika 45 ndio kwa tushajitahidi.
Unadhani kutokuwa na tabia ya kuchelewa kutoa taarifa kwa wakati kwa jambo lolote ambalo linatokea katika jamii inaweza ikapelekea kupatikana hasara kubwa ambayo husababisha vifo ama uharibifu wa mali? Toa maoni yako chini ya video hii. Muarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.